Maji yenyewe sijui yapo.
Angalia shoga yangu maji.
Maji yenyewe shoga yangu hata hamna. Sijui tunafanya.
Sasa tunafulia nini shoga yangu?
Mimi sijui. Kwa hiyo sasa turudi tu nyumbani.
Chakula turudi tu maji si hamna.
We! Ngoja, wewe unashtuka nini? Wewe unashtuka nini? Kimya, funga domo, funga bakuli. Unaona mna yengi yengi, mnatetemeka, mnawaza. Leo nakuja kuwapiga surprise, wazungu wanasemaga. Nisikilize, naondoka na mmoja. Nahitaji akanifanyie vitu. Eh bwana, nataka ukafanya vitu maajabu, ufanye masuala masukulodinyo, kupika, manjumati, ujidai, ujimwage mwage. Kula bata. Naondoka na mmoja. Ah! We, nirudishie mboga yangu. We kabinti unanifuatilia. Eh bwana, wewe karangi keupe kana kuchanganya. Mimi sitaki vyeupe. Mimi nataka ka baby soft. Eh bwana, mimi nachukua ka baby soft. Kwa nini unaniharibia mboga yangu?
Mwangalie, ulikuwa unampeleka wapi binti wa watu?
Mboga hicho kisusio.
Sikiliza, huyu binti wa watu usimharibie maisha yake. Sijui unaelewa? Usimchukue binti wa watu.
Ah, ila wewe sikiliza, wewe unajikuta muuni, hoja mjanja. Hivyo vitunguu kwa vibata ni vidogo. Leo nitakuonesha show, lakini acha niondoke.
Wedula, njia sio hiyo, njia hii huku.
Wewe ni nani?
Unataka kujua mimi ni nani? Utanijua muda ukifika. Chagua njia sahihi. Njia sio hiyo nimesema. Pita huku.
Hivi unajikuta nani katika hichi kijiji? Sasa sikia, huko ulipotoka na mimi ndo naenda huko huko.
Sijui na nini mimi, mbona nakosa amani, nakupenda uelewi.
Ha, Dula.
Wewe nani? Eh? Na umejua jina langu. Maana kulipotoka nimesikia Dula Dula Dula. Eh? Hichi kijiji sasa hivi kitaanza kuwa cha kichawi, si ndio? Au ushirikina ndio mnaendekeza?
Yaani Dula kwenda mjini ndo umetusasa kijijini.
Wewe nani sasa?
Mimi rafiki yako tulisoma wote shuleni Montali.
Montali. Hamna bwana. Mimi nilisahau kidogo ndugu yako. Tunajua tena kwa mjini mambo yetu mengi. Ah, naomba unisamehe kwa hilo. Sawa eh?
Ha! Kumbe ndo maana mnajuana eh? Umenitoka mjini umeleta kijijini kisa kuonesha mademu zako, si ndio?
Ah, hapana. Hapana, hapana mpenzi wangu Tifa. Huyu ni rafiki yangu nilisoma naye. Na kipindi kile nilikuwa nasoma naye, tulikuwa tunapeana ubuyu, kachori, bagia, kila kitu. Si unajua? Kwa hiyo hapa ndo maana nilimsahau, akanikumbusha Dula, Dula, Dula. Ah, huyu ndo rafiki yangu anaitwa Montali.
Asa Dula huko unaenda wapi?
Montali, hapa naelekea nyumbani.
Asa Dula, njia kwenda nyumbani kwenu si mmeshaiacha tu kule nyuma. Ila unaweza kupita hata hapa.
Ha? Kwa hiyo unasema nipite njia naelekea nyumbani?
Ndio.
Dada. Dada. Dada.
Naona muda ndo umefika.
Ndio. Na tuna siku 42 tu za kutimiza ahadi yetu.
Sawa.
Mama kaka Dula yule pale.
Eh, mwanangu.
Hamisi pia. Ah, sasa.
Kaka.
Twende twende. Allahu akbar. Njoke hapa, njoke, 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 njoke. Mama.
Oh mwanangu.
Yaani safari huko njiani ngumu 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 ngumu. Kijiji chetu kimebadilika sasa hivi.
Pole mwanangu.
Mimi hapa nataka mama kwanza hapa tuone tujakamilika hapa. Yuko mdogo wangu Kisizi, huko mama yangu mpendwa.
Sawa, lakini naona umekuja na mgeni huyu nani?
Ah, mama kuhusu mgeni nitaongea. Mjomba wangu yuko wapi? Namtaka mjomba wangu yule mjomba Kisado.
Mjomba wako wenyewe hata ataje, hata achelewi, muda sio mwingi atafika hapa.
Mimi namtaka mjomba wangu Kisado nimuone.
Anafika hapa ukimtaja tu.
Ah.
Mjomba.
Mjomba. Ah! Mjomba, hapa nimekuja na kibunda cha milioni 15.
Mjomba, mjomba.
Kaka. Cha ulevi huyo anakuja.
Haya.
Disco limeingia Masai.
Usija kuona, baby you don't care.
Hivi Di, kwa nini umekubali mawazo ya wazazi wako?
Ni kwa sababu kuwa mama yangu nampenda sana na hata mjomba wangu pia nampenda. Na isitoshe hata kakaangu pia nampenda. Nimeamua kuchukua maamuzi yao ili niwafurahishe tu. Si mengine. Mwanamke nampenda ni wewe.
Je, ukiondoka mimi nitabaki na nani?
Kuhusu hilo sio maswala ya kuniuliza. Maana nimekuja mimi na wewe hapa kijijini. Lazima tuondoke wote. Ila kwa sasa sihitaji maswali mengi. Nahitaji kwenda kupumzika.
Sawa.
Moyo, yote ni wewe, wewe.
Vipi?
Mnafahamu kinachoendelea katika hichi kijiji?
Kitu gani?
Dula amefariki.
Dula kafariki?
Ndiyo, na hapa ninapoongea naenda kwa mwosha maiti. Kwa elini ndugu zangu.
Umeelewa?
Tasiamua hata kidogo.
Safi sana. Mpango wetu umekamilika.
Hebu ngoja. Umekamilika nini tena?
Kwani hujui? Kwani hujui?
Aha. Hebu ngoja nikamwangalie kwanza.
Asu kama angalie vipi? Hebu nisikilize wewe. Acha utoto. Utaki hela au? Utaki hela? Kama utaki hela niambie.
Kisado. Kumbuka wewe ni mdogo wangu mimi.
Kwa sababu mdogo wako hutaki hela, si ndio?
Ah, hela achana nazo.
Hela achana nazo.
Ndio.
Poa.
Ah, we, nisikilizeni. Kimya. Hii maiti naenda kuiosha mimi mwenyewe.
Wewe, mwoshaji maiti katika kijiji si anafahamika.
Kimya. Acha kelele. Acha kuwa na kelele. We.
Kwanza hiyo tabia ya kuosha maiti imeanza lini?
Leo naenda kwanza leo. Leo, bwana, leo naenda kuiosha mwenyewe. Na nimewambiaje? Maiti naitaka ndani. Wakifika vijana waambie nahitaji maiti ndani. Mmenielewa?
Hawa wanajikuta wajanja bwana. Hawa wanajikuta wauni, wanajikuta wenyewe watoto wa mjini. Town, wanajikuta wajanja. Sikiliza. Mimi nimechukua maiti, nataka niioshe kwa sababu mosha maiti hayupo. Wao wanachukua kimvuli wanaondoka nacho. Wananibakizia limdizi, wananibakizia limgomba, nioshe gomba. Mimi nioshe gomba? Nisikilize, mimi nioshe gomba. Haiwezekani. Hawa nitapambana nao. Mimi mwenyewe najua vizuri vile. Huko huko tutaonana, long time ago unanifanya masuala mia kijinga. Wewe ngoja. Naondoka.
Mama.
Ndio mwanangu.
Tayari kwenye familia yetu ishatokea dosari. Kama jinsi unavyoona ndugu yetu kafa. Kwa hiyo lazimika hapa tugawane mali. Si ndio mjomba?
Huo ndio ukweli, yani hamna mengine yani. Yaani hamna kingine, ndio ukweli.
Da. Ndugu yenu kafa juzi tu hapa. Leo hii mnaanza kugawana mali wanangu, mnatia familia aibu.
Kwani we dada, wewe unaangalia nini? Mume ashakufa. Hawa watu wako ndio wanakuambia swala kama hili hapa. Kubali ili ufe na chako. Hivi watu wenyewe washakuwa watu wazima hawa hapa. Haikutapeli. Mimi sikusaidii bwana, utajua mwenyewe bwana. Utajua mwenyewe, mimi sikusaidii kabisa. Ya utajua mwenyewe. Na simo kabisa.
Hivi kaka, mbona mnakuwa hamna huruma hata kidogo? Anachokiongea mama yupo sahihi. Kwa nini mnataka tugombanie mali kabla msiba hujaisha?
Kitu cha jika hapa ni kuchukua mali tunagawana kila mtu cha kwake.
Kaka, mwangalia hali ya huyu mtoto bado mdogo.
Wewe mbona unaongea sana?
Mama.
Ndio yeye kwenye vigodoro kila siku. Bwana sikiliza. Si mna nyumba tatu? Si mna mashamba?
Nyumba tatu na banda la kuku na shamba.
Banda la kuku lipo. Mimi nakusikiliza wewe. Mimi mjomba nakusikiliza wewe. Sina neno.
Mama, Mimi nachukua nyumba mbili. Wewe utachukua banda la kuku. Ile shamba la ufuta nilichukua mimi. Yameisha.
Sasa hiyo nyumba moja nachukua mimi.
Mimi naondoka.
Na mimi nawaambieni kitu kimoja. Sina mengi. Kama ni nyumba moja, hiyo nyumba nachukua mimi. Na kitu kile ambacho yani nitalizika moyo wangu kwamba utafurahi kwamba nimelisi ni huyu mwanamke.
Kwanza mimi nishachoka maisha ya kijijini. Bora nirudi zangu tu mjini.
Sasa nikwambie kitu kimoja ambacho hujui. Ukishindwa kulisiwa na mimi, utamfuata alikokwenda bwana wako. Na kama uamini, jaribu kufanya hivyo utaona. Utajua mimi ni nani. Kwa mimi ni Kisado ni nani?
Ipi?
Dula kafariki dada.
Sabrina.
Anasema nipo sahihi. Dula amefariki na tangu msiba wake hata tatu hujaisha.
Na wewe nani?
Mimi mtoa taarifa katika hichi kijiji.
Kwa hiyo umetumwa?
Hapana, mimi sijatumwa. Lakini anakuambia wewe nipo sahihi. Na kama unabisha, basi naomba twende nikuonyeshe katika hilo kaburi.
Dada basi mimi naenda.
Haya, nakuja.
Hapa. Umeona wewe ukivuka haya mapaka, ukishavuka hapo kuna makaburi sita hapo mbele. Tunakutana na kaburi lake hapo hapo, ukishavuka mapaka. Umeona hapo?
Kwa hiyo ndo tupite katika yale mapaka, eh?
Ukivuka tu hapo unakutana na kaburi lake.
Wewe. Una akili timamu? Dula.
Kwa sasa sitaki ujamaa na mtu yeyote. Nahitaji niishi peke yangu. Maana nimeamua kuanzisha makazi yangu mapya. Makazi yangu ni haya.
Hebu acha masiala bana. Mimi
Wewe.
Mganga tumekuja.
Tumekuja, yani kwanza tunashukuru sana mganga, lile jambo umeliweka sawa. Umeliweka sawa, kwa hiyo tumekuletea zawadi mganga. Kama ulivyotuambia na sisi ndio tumeleta vile ulivyosema wewe.
Sasa nataka nini?
Acha.
Nisikilizeni.
Mganga.
Kwanza mmenivunjia heshima jinsia yangu, namaanisha jinsia, la jamani. Mmenivunjia heshima sana kilinge changu. Kwanza mmekuja mmevilewa, mmepiga pombe, mmeletea mizimu ulabu. Hiyo mmenivunjia heshima. We, bwege. Shika, kamata kimya, funga domo. We, unachungulia nini? Wewe, bwana, nakujua, nakufahamu vizuri sana. Wewe cha umbea. Domo lako linanuka mtaa mzima, ila sasa hiki umeingia cha kike, bwana. Kitu usichokijua, mimi ndo katili pekee ninayetafuna mikaa. Natafuna mikaa roba zima. Nikijamba giza totoro na kupotezea gizani. We, nakupotezea gizani. Unakonitafuta utakipata kinakuwasha. Kinakuwasha. Unanijua. Sikiliza. Nakuheshimu. Unaniheshimu jumla.
Tunaheshimiana.
Nakujali unanijali jumla.
Tunajaliana.
Nakutii unanitii jumla. Acha ujinga, acha kujibu maswala ya kipumbavu. Potea, ondoka. Yayuka. Wewe unakunipitia nyuma. Vijana wa ovyo 2000. Pita huko. Pita huko bwege. Na ukitangaza na kuchoma moto, moto wa kuzimu jana mnawaka waka inachala dari. Bwege. Unaleta mambo ya kijinga. Shanti hasira.
Karibu.
Dula, sitarajia kukuona hapa.
Kwa nini unasema hivyo?
Jana nilikuona makaburini, leo nakukuta hapa na niliambiwa ushazikwa. Sasa unaweza ukanipa majibu ya maswali yangu unayojiuliza?
Wewe unahitaji majibu, si ndio?
Ndio.
Umeona ile eneo? Ngoja angalia kwa makini sana.
Ya, nimeliona.
Umeamini sasa?
Hapana.
Sasa hujaamini vipi?
Wewe, toka lini maiti kaongea?
Sasa dada yangu wewe mpaka hapa unashindwa kuamini kama Dula kweli amefariki.
Bado sijakuamini. Yule ni Dula. Na hamna hata siku moja maiti kaongea.
Wewe unakumbuka yule mtu alitokea tokea vipi?
Kijana, kama mada za kuongea huna, naomba usiwe unanisimamisha, sawa? Kuwa na heshima.
Sasa kinachokufanya usiamini nini dadangu?
Nishakwambia siku nyingine kama mada huna za kuongea usinisimamishe.
Tulia sasa.
We, koma, kimya, kaa kimya. Zugu yugu bwege, we, domo lako linanuka. Domo lako wewe linatoa harufu kijiji kizima. Kuziba domo huwezi. Kuziba domo huwezi. Sasa leo, bwana, leo naenda kufunga domo. Na kufunga domo, domo lako kubwa nalifunga, nalizimisha kabisa. Na kutia ububu. Hamna kuzungumza, hamna kuongea, kimya. Bwana ndio mambo ya kijinga. Hakuna kuongea. Kimya kuanzia leo. Wewe unaenda kutangaza tangaza unamaanisha nini? Unamwambia udada unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Wewe unataka udada ajue nini? Kafa umeua wewe, umeua wewe. Hii ni mwisho. Koma, pita, toka. Na masuala ya kijinga kijinga. Ukifika nyumbani tu ukijitazama unaona kabisa mazingira hamna, kuisha kazi.
Mna nyumba tatu. Si mna mashamba.
Nyumba tatu na banda la kuku na shamba.
Banda la kuku lipo. Mimi nakusikiliza wewe. Mimi mjomba nakusikiliza wewe. Sina neno.
Mama, mimi nachukua nyumba mbili. Wewe utachukua banda la kuku. Ile shamba la ufuta nilichukua mimi. Yameisha.
Sasa hiyo nyumba moja nachukua mimi.
Mimi naondoka.
Nimekuja hapa swala moja tu. Naona wachimbua sio kuhusu. Lazima nikupoteze. Nikuache na utaangamia.
Nimekufungua katika kifungo alichokufunga Mwalusembe pamoja na kakako na mjomba wako. Sasa upo huru. Naomba nifuate ili tuende kumalizia tiba nyingine.
Wewe kuhusu kule kuja usijali kabisa. Mimi nitakutumia nauli. Sawa. Na wewe uje kwanza kesho kutwa hivi ufike kule kijijini.
Aya bana. Wazau. Umejua jina langu? Sasa kujua nimejua jina lako. Kwa nini unakifuata kifo? Aliyakuwa uweza kukuepuka unacho. Miguu yako isikupeleke kubaya.
Pole sana. Na najua kila kitu unachopitia katika ubongo wako.
Ni kweli kabisa. Napitia hali ambayo hata nashindwa kuelewa. Na najuta kuja hapa kijijini. Maana changamoto hizo nikuta.
Sasa chukua hii dawa, nenda kamchomoe yule binti uliyemhifadhi.
Sawa.
Na mwambie sitaki kumuona katika hichi kijiji. Na wewe kuanzia kesho sitaki kukuona.
Ah, we, ngoja, acha upumbavu, acha ujinga. Wewe, bwana, wewe umeingia cha kike. Wewe umeingia babaya. Umenifuatilia, umejizungurusha, domo lako umelifungua, umelopaka vitu vya ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Nimekupiga ububu, nimekupiga ujinsia ya kike, bado unanifuatilia. Leo nakutia kingine. Leo nakutia kiuno cha uzazi. Acha ujinga. Wewe unatamani mambo ya kifara, unatamani mambo ya kijinga kwenye vitu vya serious. Wewe unajua mimi nani kwenye kijiji? Ah, wewe unajua mimi nani kwenye hichi kijiji? Leo umeingia babaya. Kula chuma hicho. Hiyo imekufaa bwege. Naondoka.
Huko nilikotoka nimemwona Mapoi pamoja na mganga Mwalusembe. Mwalusembe alikuwa anampa mimba Mapoi kwa kutumia njia zake za kichawi.
Kwa hiyo Mwalusembe ndio kafanya upumbavu huo, si ndio?
Basi dawa yake inachemka.
Ah, wewe koma. Wewe umeshindwa kujistiri domo lako, unalimwaga mwaga, unalisambaza. Sikiliza. Wewe umeona nini? Ah, wewe umeona nini? Unaleta masuala ya umbea. Ah, unaleta masuala ya umbea. Eh bwana, kitu kimoja ambacho nikwambie, yule masuala yake ya umbea umbea, anafungua domo, anaacha domo, hawezi kujistiri, hawezi kujibania. Nimempelekea moto, piga uchawi, piga mimba. Wewe unataka kutangaza tangaza. Ah, ondoka.
Mwalusembe, nakupa siku 3 tu hapa kijijini, uache pumbavu wako.
Wewe.
Alafu ukiendelea tena na tena na tena zaidi, hicho kichwa chako ni halali yangu.
Ah, we, dawa gani nachamka? Kitu usichokijua, eh bwana, wewe unajifanya jidai, unajimwaga mwaga, unanitishia. Wewe unanitishia nini? Ah, wewe unanitishia nini? Una cha kunitishia. Kitu usichokijua, wala wadogo zako nimewala nyama. Mtu anajiita Montali, Zali la Montali. Nikaona, wewe mimi mwenyewe nataka Zali, nikapata Zali. Mtu anajiita Montali. Eh, kugeuka hivi nakutana mtu anajiita Kisizi, afu wako pamoja, wanajiita ndugu, marafiki. Wewe nikaona sio kazi. Nikatafuna nyama, kula nyama. Kisizi mimi mwenyewe ninavyopenda mkaa. Nikila na jambagiza totolo. Alafu kitu sichokijua, eh bwana, yule Kisizi nyama yake ngumu, ngozi imekomaa, imechala ndani, mpaka nikapiga msasa, piga msasa, ngoma ikalainika.
Mwalusembe, mbwa aking'ata mara kwanza utamfukuza, aking'ata mara pili utamfukuza, ila aking'ata mara tatu lazima umuue sumu wa malaria. Sasa basi, tatizo sio umbali wa mnazi, shida mkwezi mzoefu wangu anakutikavu.
Nisikilize. Ah, kwa jua ndugu zako wako upande wangu. Sasa nisikilize. Nikifanikiwa kupata hiyo damu, nikiinywa, nikimiminika kama yuko na kalali, mimi nakuwa mtu mkubwa. Na wewe bwege, lazima nikukalishe. Lazima ninywe damu, nikule nyama. Kwa nini unakataa? Ah, kwa nini unakataa? Kwa nini unanipinga?
Gusa uone kama sijatoa makengele yako.
Ah, unanitisha. Ah, sawa.
Kisha sasa kilichobaki hapa wewe ni kurudi mjini. Si ombi, ni lazima. Uchukue kila kitu chako urudi mjini. Sasa hivi. Nimekwambia sasa hivi nenda. Nini shida yako?
Jana nimekutana na yule mdada uliokuwa ukimtafuta na alikuwa amebeba begi. Inaonyesha dalili zote alikuwa anaelekea mjini.
Sasa mimi nikusaidie nini? Halafu sikiliza. Kama kazi za kufanya huna, bora ukatwange maji kwenye kinu. Hebu potea hapa.
Ndio hivyo.
Toka!
Nilijua kuwa mganga Mwalusembe utakuja katika himaya yangu. Sasa sikia, huu ndo mwisho wako katika hii dunia.
Ah, we jishikilie. We, mimi sina mwisho. Mimi tena nimewahi mapema kabisa. Nimewahi kuja kuchukua hicho kisusio. Wewe unataka kukitibu hii nini? Ah, ukitibu ili iwaje? Hii ni damu, inabidi ninywe mimi. Eh bwana, kimenoga, kimechana ndani. Wewe na huyu mtaingia babaya.
Mganga Mwalusembe, leo ndo kifo chako. Na dawa ya kumtibu huyu ni kupitia damu yako wewe.
Na damu ya huyu ndo mimi kuishi miaka mingi. Acha ubwege. Mbona unanifanyia hivyo? Ah, huu sio ungwana. Ah, huu sio ungwana. Lazima ni fight kupambana na wewe.
Sina maneno mengi. Damu yako ndo tiba ya huyu.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa hiyo na ule mjomba wako naye na kaka yako wako wapi?
Mjomba wangu na kaka yangu hatima yao yakuta ni kifo. Yote aliyafanya Sumia, yule mdada ambaye alikuwa jini katika kile kijiji.
Kuna kitu nilisikia lakini haukuwahi kuniambia.
Kitu gani hicho?
Nilisikia umeenda na mke kijijini.
Kuhusu mpenzi wangu alifariki. Na kwa sasa nipo mwenyewe. Yeah, vipi kuhusu wewe? Eh? Mbona nipo majibu, nipo majibu.
Mimi mwenyewe nipo single.
Ah, wow. Naomba vipi? Unaweza kuwa mpenzi wangu?
Kama utojali.
Yeah. Kila siku makelele makelele kama customer care. Wewe customer care. Simu yako iko busy anytime, nikisema niulize una mind, niko serious unaleta utani utani utani. Sijui na mimi mbona nakosa amani, nakupenda uelewi, kutwa kucha ukisirani. Why baby unafanya moyo wangu mie utaumiza sana, mi sipendi kugombana na nana, mai wangu mie ushanichanganyanya, moyo umenipa vidonda na mimi mbona nakosa amani, nakupenda uelewi, kutwa kucha ukisirani. Why baby unafanya.